Kwa hiyo kwenye ucheleweshaji kuna hiyo. Mifumo ya TEHAMA pamoja na sifa tuliopewa, lakini bado twendeni tukarekebishe mifumo ya TEHAMA. Kasoro zimetolewa hapa, kila mmoja akaangalie mfumo wake na turekebishe madhaifu katika mikakati ya TEHAMA. Mapungufu mfuko wa wanawake na vijana, 10% za halmashauri. Tunaambiwa bilioni 88 imekwenda, haijakusanywa na haikusanyiki. Bilioni 88. Na hii ni kwa sababu kwanza amesema CAG, vikundi vinavyopewa ni hewa. Uadilifu kwa madiwani hakuna. Hakuna. Lakini pili, hata vile vikundi viliopo vinajua tumepewa na diwani wetu on political grounds, ni political fund ya madiwani. Kwa hiyo hawaoni haja ya kurudisha hizo fedha. Waliopewa kwa misingi kwamba tumewapa, huu ni mkopo na lazima mrudishe, ndio hao kidogo ambao wanarudisha. Kwa hiyo huku nako kunataka marekebisho makubwa. Approach hii tunayoichukua kupitia halmashauri haitafanya kazi siku zote. Tutatoa fedha, hii fedha haitarudi. Approach sahihi ninayoiona hapa ni kuingiza mfumo wa kibenki. Hii fedha ikusanywe, kila halmashauri ipigiwe hesabu yake kwa mwaka huo, 10% yake ni kiasi kadhaa, ipeleke kwenye benki tutakayokubaliana huko baadaye, baada ya kubadilisha mfumo. Ikakae kama collateral money. Vijana, wanawake wenye ulemavu wakachukue pesa benki. Sababu benki utarudisha ukitaka utarudisha, utaki utarudisha. Hukufanya project, utakwenda kuuza bangili zako, lakini utarudisha benki. Utaenda kuuza mbuzi, lakini utarudisha benki. Sasa hii pesa ikiingizwa kwenye mfumo wa kibenki, hawa wanaochukua watalipa. Lakini pia tutaondosha ile discretion ya madiwani kufanya wanavyotaka. Pesa yote hii ambayo imetoka bilioni 88, kama ni vituo vya afya vingapi imekwenda, imepotea. Sadaka madiwani wametoa kwa watu wao, kwa wapiga kura. Hii pesa bajeti ya mwakani iundiwe mfumo mpya. Iundiwe mfumo mpya.